Maandalizi yote yako kwenye harakati nzuri ya makala ya pili ya mbio za nyika za Sirikwa ambazo zitafanyika mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu siku ya Jumamosi. Mwanaspoti wetu Steve Keter amezuru katika uwanja wa Lobo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mwaka jana mashindano haya yalipewa jina la hayati Agnes Tirop kwa heshima ya mwanariadha huyo ambaye alikuwa bingwa wa dunia wa mbio za nyika. Mwaka huu yanajulikana kama Sirikwa Classic. Ni kwa nini?
Originally it was Sirikwa, and we are back to Sirikwa again. So it was a great honor for the family last year. It was very good for us to associate ourselves with Agnes Tirop.
Kama njia mojawapo ya kufanya mashindano yao ya kusisimua, waandalizi wameongeza sehemu maalum ya kuruka viunzi na maji pamoja na maeneo mengine.
We have the new steeplechase jump. It's actually we jump off wooden trunks over the water. That is the first big obstacle. Of course, we have the hay, small hay obstacles. Above that, we structured our wooden boxes and we put some brush reed in it. So they actually have to jump over the reed.
Aidha, mashabiki watakaofika uwanjani watatengewa sehemu maalum ya kujivinjari kando na kutazama mashindano.
So in the fan village we have DJs, we have a big screen, we have lights, we have music, and we're going to put a lot of food stands around it that we really have from this year a nice fan village.
So athletes will be running through the tent, and in either side of the tent there will be entertainment. People will be sitting like they are in a restaurant.
Sehemu ya kuanzia na kumalizia mbio ambayo mara nyingi huundwa kwa vyuma itaundwa kwa mbao, ngao na mikuki kama njia moja ya kuyapa mashindano hayo mtazamo wa Kiafrika.
We are at the Sirikwa Classic. We are not at the World Championship, so we want to make it look natural.
Makala ya mwaka huu ambayo yamewavutia zaidi ya wanariadha 350 kutoka humu nchini na kimataifa yatapeperushwa moja kwa moja hapa NTV. Steve Keter, NTV Michezo.